Kwa jina ninaitwa Salum Lubawa, diwani kata hii ya Kawawa. Awali ya yote ninashukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, Rais wa awamu ya tano, kwa jinsi anavyowajali wananchi, serikali iliyosikivu inawajali wananchi kwa kuwaletea maendeleo. Leo tupo hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi hospitali ya wilaya ya Kibaha, hospitali ambayo imepatiwa fedha bilioni 1.5. Si jambo la kawaida kusema ukweli, ni jambo ambalo inatia moyo, lakini yote kwa yote namshukuru Waziri wa TAMISEMI ndugu Selemani Jafo, maana yeye ndio anayeangalia huku apeleke nini, huku apeleke nini. Lakini pia Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Kibaha Vijijini Hamoud Abu Juma kwa jinsi anavyoihangaikia halmashauri yake, wananchi kwa ujumla, kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi, wakuu wa idara na sisi madiwani kwa kuongozwa na jemadari wetu Kisebengo, kwa jinsi tunavyosimama katika kuletewa kusimamia maendeleo ambayo serikali yetu wanatuletea. Leo kwenye kata hii ya Kawawa na Kikongo, maana majengo haya yanasimamiwa na kata mbili, kata ya Kawawa na Kikongo. Tumepata majengo 7 ya hospitali, ni majengo ya kifahari. Yaani ukisimama ukiangalia unasema kweli serikali ya Chama cha Mapinduzi imesimama imara kwa kuwaletea maendeleo wananchi wa Tanzania, wana CCM na wana wa Tanzania kwa ujumla wake. Kwa hiyo ninatoa shukrani nyingi sana kwa serikali yetu, iendelee kuwa na moyo kama huu wa kuwaletea maendeleo wananchi. Ni umeme. Umeme tayari umeshaingia kwenye kata yangu ya Kawawa. Kwa hatua za awali umeshafika hadi eneo la Msongora shule, na bado kuna umeme wa nyongeza peri-urban ambao utaendelea tena kuanzia mwezi wa 9. Tunaendelea pia kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais John Pombe Magufuli na timu yake inayomwelekeza kwa ujumla. Tunatoa mashukrani kwa maji. Tunashukuru kweli kulikuwa na changamoto hiyo, lakini sasa kidogo kidogo inaondoka kwa sababu mradi wa chanzo cha Ngeta umechukuliwa na DAWASA. Sasa kupitia DAWASA tuna imani muda si mrefu tutapata maji ya uhakika, sababu nimeongea na mhandisi wa maji wilaya, kuna pesa zinatakiwa zitolewe huko hazina, zikishapatikana tutatengeneza bomba kubwa kutoka Msufini kuelekea kata nzima ya Kawawa. Maji muda si mrefu itapata ufumbuzi chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wito wangu kwa wana Kawawa kwa ujumla na ni kusimamia maendeleo, kusimamia miradi vizuri. Miradi inapoletwa basi ipate usimamizi mzuri. Mradi unaposimamiwa vizuri basi hata serikali inapata nguvu ya kuleta mradi mwingine. Lakini mradi unapoletwa usipopata usimamizi mzuri, serikali itaondoa nguvu ya kuleta miradi eneo hilo. Kwa hiyo mimi kwa ujumla ninashukuru wananchi wa kata ya Kawawa, unapokuja mradi tunausimamia kwa ukarimu sana. Hivi Matuga, mradi ambao wa TASAF milioni 75 umesimama vizuri. Leo wananchi watoto wa Matuga ambao walikuwa wanapata tabu kwenda Msongola, sasa hivi wanapata elimu pale pale Matuga. Wewe mwenyewe shahidi, Kawawa ulipokuja umepata usimamizi mzuri, mambo yanaenda vizuri, wala hayana shida.
Anza majina.
Kwa jina naitwa Rehema Ramadhani, mimi ni mkazi wa kijiji cha Kikongo, kata ya Kikongo. Leo tumefika hapa kupokea Mwenge wa Uhuru, wamekuja kufungulia majengo yetu ya hospitali. Kiufupi tunafurahi fursa hii kwa sababu zamani tulikuwa tukipata matatizo au watu wakiumwa kama Kikongo mpaka Mlandizi ni hatua kidogo, yani mbali. Kwa hiyo sasa hivi huduma imesogea karibu, tunashukuru. Tunampongeza Rais wetu Magufuli Na imani kupitia yeye vitu vingi vitakuwa rahisi kwetu, kama hospitali, wamama wajawazito, kutokea wagonjwa wa dharura, watu bodaboda, maana majanga mengi kwenye maisha. Kwa hiyo tunashukuru kama jambo la hospitali kwanza ni muhimu kwa binadamu, kwa sababu tuna uhakika na afya zetu sasa hivi. Hizo tunasogea hapa karibu tunapata huduma. Wito wangu mimi naona kiufupi tunashukuru tu kwa sababu hamna yeyote tutakayemuuliza akalizungumzia vibaya hili tendo lililotokea. Yaani kifupi mimi nampongeza sana rais wetu. Tuendelee kuiunga mkono serikali yetu ya Dr. Pombe Magufuli.
Mimi Ashura Ali, mkazi wa Chikeleni, napenda sana na hili jengo, napenda sana kutuletea afya karibuni. Nashukuru usumbufu tulikuwa tunapata, lakini sasa hivi umetufikia mpaka miguuni kwetu. Tunashukuru, tunamshukuru rais wetu, tunashukuru na wafanyakazi wote, tunashukuru. Tunaomba uzima, tuwe salama. Niongee? Mimi napenda wananchi wenzangu wote, vijana wenzangu wote, wazee, wakina mama wote tushirikiane na afya yetu kama hii. Tunashukuru.